Mfanyabiashara maarufu ambaye anadaiwa kuwa mkimbizi kutoka taifa la Uturuki, Osman Elsek, amefikishwa katika mahakama ya Mombasa kwa madai ya kuhusishwa na ufadhili wa ugaidi na ushirikiano na kundi la Al-Shabaab. Mturuki huyo anasemekana kuingia nchini mwaka 2008 na tangu hapo amekuwa akiandamwa na kesi nyingine ikiwemo unyanyasaji wa watoto. Hata hivyo, biashara zake zimetajwa kunoga nchini, akidai kumiliki takriban biashara za shilingi bilioni 6. Kwa sasa tuelekee hadi katika mahakama ya Mombasa tusikilize kile ambacho kinajiri kwa sasa.
As the judiciary is an organ of the state. And I wish not to say very much. I wish to stop there for the time being and urge you that you give them a bond, you give them a bond, a personal bond, so they come out quickly. We have no objection if you set out some conditions or some terms and so on. We have no objection at all. This time I will not permit my learned friends to address the court at all, because there is urgency about it, that we get these two individuals released now, they come out, so that the integrity of the court is upheld and there is nothing further to say.
In fact, I can only address the court on issue of bond. I can only address the court on the issue of bond once the plea is taken.
May I say respectfully, Your Honor?
No, counsel, please, let's proceed with the please. Respectfully, I can't have you, please let the disposal of the court, then proceed.
It's all right.
Okay? First, just a minute.
Mbali na